Hii ni sheria zangu na mjilinde wenyewe kila wakati. Kuna mtu mwenye swali? Touch glove.
Au anakuwa anaruhusu sana ngumi za usoni.
Ngumi za usoni ndio kile kitu nilichokisema kwenye kwa mchapeni, yani kwamba ni head movement. Mabondia wengi hatuna head movement. Labda leo karekebishika, ngoja tuone, labda leo atakuwa amejirekebisha.
Haya,
Bondia anayecheza naye ni mtu anayejiamini yani. Yani huyu jamaa yeye anajiamini, ana confidence,
naangalia footwork yake. Footwork yake inakuonyesha ni mtu namna gani. Mudi Pesa leo nimeona amekuwa ana utulivu akichagua
anachagua apige vipi yani.
apige vipi. Lakini pia guard nimeiona ameanza nayo imekaa sehemu zake, ameruhusu kushambuliwa.
Ndio kile kitu nilichosema, labda kabadilika kiasi fulani, kwa sababu kadri mtu unavyoendelea kupata mechi na unavyoendelea kucheza, kuna namna fulani inakuletea mabadiliko, unakuwa mzoefu.
Haya,
Na wametambiana sana hii mechi.
tuone kubwa litakuwa ni nini hapa, lakini jinsi ambavyo wanaendelea hapo juu, unajiuliza mara mbili mara tatu kwamba nitayapata yale yale au itakuwa tofauti.
Huyu jamaa anayecheza naye sio mbaya.
Ni bondia ambaye unamwona anajipanga, ni bondia amejipanga vizuri
Ni bondia ambayo amejipanga vizuri, yani sio, yani wanasema sio boya.
kabisa. Mohamed Pesa dhidi ya
Na anatembea na footwork kwa sababu ashajua Mudi ni mtu wa kupanga, ya wa kukanyaga, yani weka tuweke. Kwa
Palembela Mohamed, licha ya kwamba amekuwa na fight nyingi, lakini ni mmoja kati ya mabondia ambao kwanza uwezo wa kumsoma mpinzani amekuwa nao mkubwa, lakini pia ni kati ya mabondia ambao jab huwa ilali.
amepiga combination nzuri.
Mudi Pesa toka ameingia yeye anakwenda, lakini hajapiga bodi. Hiyo ndio ngumi ya kwanza.
Wow.
Ni kama vile alikuwa ananisubiri kunisikia Mudi Pesa.
Na kama imemwamsha kiasi fulani. Kitu ambacho nakiona kwa Mudi Pesa na ni kizuri, ana uwezo wa kukata ringi. Anakata ringi. Kwa hiyo ile inamnyima uhuru wa kutembea mpinzani wake.
Movement ni kubwa.
Na sio siri kwenye kucheza, ukipata mtu ambaye anaweza kukata ringi, yani anakupa wakati mgumu sana. Unakuwa unapata sana wakati mgumu. Sababu kama hivi huyu anavyocheza, ina maana kama hana ujanja wa kutoka, unakuwa unabananishwa muda wote. Muda wote unabananishwa.
Haya, Mudi Pesa Pelembela, hii ni pambano ambalo litachezwa kwa raundi 8, ambayo atakaocheza kwa raundi 8, lakini so far so good. Mabondia wote wameweza kuonyesha kile ambacho wanacho, wameonyesha kile ambacho wamekuja nacho, huku wakisomana vizuri kabisa katika raundi ya kwanza.
Na
Lini tutamuona ulingoni? Ngumi na Pialali ndio hiyo swali litabakia na watu bado wanaendelea kujiuliza
mimi nafikiri mapromota waipange tu ile fight. Ina uwezekano wa kuwepo. Atokee promota, aweke mikataba mezani, watu wajipange, mechi inachezeka.
kabisa. Hamad Pelembela dhidi ya Mohamed Pesa. Mohamed Pesa gloves nyekundu, Hamad Pelembela yeye kavaa gloves za blue.
Gloves za blue.
Kwako wewe ambaye uko nyumbani, hapa ni Morogoro, mji kasoro bahari, lakini na wenyewe una sifa zake kuwa na vilima tulivu vya Uluguru, na hapa ndio unapopata uhondo huu katika ukumbi wa Tanzanite ambao leo hii umesheheni ukiwa na matukio kadhaa kwa wakati mmoja.
Wow.
Nje taarabu inaendelea, lakini ndani shughuli nzito ya vitasa ikiwa inaendelea, tukiwa tunaangalia mapambano ya utangulizi kabla hatujamuona bondia kipenzi cha Morogoro Twaha Ruba Kasim Kiduku akipanda dhidi ya bondia Rajib Singh kutoka India.
Wow.
Bado mabondia hawa, Mudi Pesa akitaka kutafuta tumbo, lakini Pelembela yeye jeb yake bado na ndio inayomlinda.
Wow. Pia Palemela pia ana combination nzuri sana.
Yeah.
Ana combination nzuri na anapiga zote kwa wakati.
Jab, angalia jab inapotembea, lakini jab angekuwa anaiongeza nguvu kidogo.
Nafikiri Mudi ingekuwa ina madhara makubwa kwa Mudi.
Yeah. Mudi anakwenda tu.
Anakwenda lakini ya Bobby, angekuwa na Bobby kuingia ndani ingekuwa inamsaidia.
Habobi. Yaani kichwa angekuwa at least kinayumba hata kwa kidogo tu. Sababu mwenzake kwanza ni mrefu. Kwa hiyo ile jabu yake anapiga muda wote inamstopisha.
Movement za Pelembela kutoka kushoto kwenda kulia, kukimbia kuwekwa katika kona. Mudi amekuwa akirusha ngumi kama anapiga simu, yani kwamba hiyo inakuja
Mudi anafuata vizuri lakini maamuzi, yani anasita kwenye maamuzi. Kama hivyo unafuata vizuri, cheza, ingia na kupiga. Yaani unapofuata hivyo mkono wake, na maana jabu yake ingekuwa hailali, pia huyu ingekuwa inamsumbua na urefu wake wote.
kabisa.
Lakini amekuwa anampa distance mrefu yule, anakuwa anacheza yani.
Imekuwa kama vile ni anajiachia.
Anajiachia. Na ni tatizo.
Well, hii ndio boxing, na katika ngumi bwana kuna mambo kadhaa, na moja ya mambo ambayo yanaweza yakakupa taswira ya kuelewa mchezo wenyewe ni jinsi gani bondia au mabondia wanakabiliana na mpinzani, awe mrefu awe mfupi, au awe na mwili kuliko yeye, nini unatakiwa kufanya ili uweze kupata ushindi katika mchezo.
Awe mfupi.
Lakini kiukweli kabisa mpaka sasa hivi pambano hili la Pelembela na Mohamed Pesa alijawa na matukio kukata uwanja lakini kuto kushambulia.
Naam. Naam, yani Mudi anakata ring vizuri lakini anakuwa mzito wa kufanya maamuzi. Pelembela anatembea, yani Mudi ndo anayesababisha Pelembela atembee. Umeelewa sasa hivi siri ipo wapi?
Siri imefichuka.
Siri imefichuka.
Huku ni kwa kinyogoli huku.
Kwa pesa ya kufanya ambane Mohamed ili asimsumbue, asipate ile nafasi ya kujidai.
Asimsumbue.
Kwa sababu mwenzake amerelax body anajidai. Yaani mtu akirelax body unaona namna hiyo, anakuwa anacheza na wewe kama mtu mwenye uhakika wa ushindi.
Anakuondoa kwenye ringi.
Hivyo hivyo inatakiwa Mudi acheze hivyo karibu muda wote.
Yeah.
Afu ukifika unafanya maamuzi.
Yeah.
Naam, body punch nzuri.
Ni anatembea nayo safi sana Pelembela.
Wow.
Amefanya kile, na nadhani hiki ndio ambacho Class ameenda kumwambia, kwa sababu amekuwa akikimbia lakini apigi ngumi. Sasa amekuwa si jab tu peke yake. Mudi
Mudi angekuwa asimsubiri apige. Yaani asingekuwa anamsubiri apige kama hivyo. Anasikilizia mwenzake ndo anapata nafasi ya kupiga. Huyu mtu wa hivi ni ule mtu ambaye ukicheza naye unamsumbua, yani mforce muda wote kama vile Chuga alivyokuwa anafanya kwa Charles. Namna ile Mudi akicheza, yani Pesa akicheza kama hivyo kwa Mohamed, Mohamed anakosa maamuzi.
Pesa anaenda kwenye kona, lakini angalia jinsi gani ngumi yake inapokuja, jinsi anavyoiachia body punch inakwenda vipi, jab inakwenda vipi. Unajaribu kuifikiria impact inayotokana na uzito wa hii ngumi, lakini bado hujapata jibu sahihi.
Naam.
Mudi anapiga ngumi kwa awamu, anapiga, anasubiri, anapiga, anasubiri.
Yaani anazisikilizia.
Kwa hiyo awamu zimekuwa ni nyingi sana kwa upande wake Mudi.
Yaani kama angejua namna ya kucheza akacheza ndani, kwa sababu Mohamed hana gadi. Mohamed hana gadi. Kwa kama akiweka gadi yake vizuri na akasogea ndani akawa anafanya maamuzi ya papo kwa papo,
Yeah.
ingeweza kumletea taswira nyingine Mudi, yaani Pesa.
Haya. Peleka ngumi Mudi. Ameshindwa kufanya follow up tena kama kawaida.
Na
Toka alipoanza ni hivyo hivyo, ngumi ambayo anairusha Mohamed Pesa unaiona kabisa imepoa.
amepoa.
Anarusha ngumi moja, anafikiria, anarusha ya pili, anafikiria.
Yaani Mudi anacheza kama mtu mrefu wakati yeye ilitakiwa ndo afosi kwa ufupi wake.
Hizi ngumi itakarusha Hussein Itaba. Ni huo ndio tukiwa tunakwenda kumalizia raundi ya tatu kwenda ya nne kati ya nane ambazo mabondia hao watakuwa wanapigana. Na angalia kile ambacho kinaendelea, na aida ni kwa faida bwana ambayo tumeiona hapo. Pelembela jinsi anapokimbia, tumemwona Ibrahim Class yuko naye kwenye kona.
Yeah. Yes, na
Ya hiyo umeona hiyo right nzuri imekaa.
Safi. Nzuri kabisa, nzuri kabisa.
ni miongoni mwa wanafunzi wa Master Kinyogoli Habibu,
Kabisa. Anatembea sasa.
Mudi inabidi achezeshe kichwa kwa sababu unafata ndio. Je, unavofata unafata kwa namna gani? Sababu hiyo anaweza akaenda akakutana na ngumi nzito akajikuta analala. Kichwa uchezeshi.
na mara zote hiyo imekuwa ni
Moja kati ya madhaifu ya Mohamed Pesa, hana defense, yani kitu pekee ambacho ni strength kwake ni uwezo wake kuchukua, kuvumilia, kuchukua punches, lakini kwa maana ya defense, ku block punches, kupisha kwa kichwa, amekuwa sio bondia wa aina hiyo, amekuwa akiruhusu ngumi nyingi sana.
Yeah. Yeah. Kwa uvumilivu na
Sasa bahati mbaya sana kwenye boxing, kadiri ambavyo unaruhusu ngumi nyingi ndivyo ambavyo unapunguza nafasi ya kushinda fight. Yeah, kwa hiyo
kwa yani ni rahisi kuguswa muda wote.
ana score tu kutokea mbali kwa kitembea. Maana ya somo la kukata ring ni kwamba nakata ring ili nikukamate wewe nikupige. Sasa kama unakata ring au mikono haiko active, then haina maana yoyote.
Ehe. Kwamba wewe unakimbia, mimi nataka nikusimamishe ukae hapa nikupige.
Yaani haina maana yoyote.
Yaani kitu naona anachokifanya Mudi Pesa, anamvizia aende kwenye kamba. Sasa na huyu mwenzake kasanuka kwamba mimi siwezi kukaa kwenye kamba utanipiga.
Nani Pelembela sio?
Ehe.
Pelembela Aidan, skills za kinyogoli zinaonekana kabisa, zipo hapo, na sasa hivi nimeona kuna utofauti.
Yeah.
Angalia ile jeb yake imeshuka ambayo, lakini anamkaribisha na kupiga counter.
Nice left hook. Yeah.
Anamwacha anajidai yani. Yaani zile ngumi zake alizopanga kupiga anazipiga vizuri yani, anapiga kwa uhuru. Mimi nafikiri Mudi angecheza akachangamka ule mchezo wa kukaa karibu yake, yani amforce awe karibu, asimpe nafasi.
Haya, jambo ni lile lile, mambo ni yale yale. Raundi ya nne hiyo
Sasa anaruhusu sana jab ya Pelembela inatua kwenye kichwa chake. Amekuwa akijaribu kumbananisha kama tunavyoona hapo,
ni hicho hicho kinachoingia toka raundi ya
Umeona?
lakini yes,
kwanza.
Ana
anambananisha huku akiwa hayupo active kwenye mikono yake.
apigi.
Haina maana yoyote. Yani ni bora tu ungekaa basi umwache jamaa tembee. Kama unakata ring alafu mikono ipo kwenye defense kama hivi, haina maana, unaruhusu jab zote hizo.
Yaani una kama hivyo, kama hivyo.
Na unashangaa hapa mtu anatoka na kuambia safi kabisa.
Nice left hook.
Pelembela ni bondia ambaye amefundishika,
Yeah.
Mimi nafikiri Mudi Pesa
anajua kupunguza, anajua wapi pa kupeleka ngumi yake.
na kwa wakati gani? Mimi nafikiri Mudi Pesa akirudi akitizama hii fight aangalie wapi anakosea kuhusiana na swala la head movement yake. Kichwa chake, yani afanye sana mazoezi ya kukwepa.
Inabidi aende kwa kinyogoli akafanya mazoezi.
Sababu hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana. Hata kocha wake anaweza kufanya hivyo, ila mara nyingine watu wanaghafilika. Unaweza ukasema kocha wake haoni hichi tu, mara nyingine mtu anaghafilika, unajua. Lakini bondia we mwenyewe ukitizama clip zako zile unakuwa unaona mapungufu yako, sio kwamba uoni, unaona mapungufu yako. Mashabiki wanaweza kukwambia wewe championi bwana, wewe championi, lakini kuna namna we mwenyewe ukikaa unaona kabisa mimi nina mapungufu sehemu fulani. Kwa hiyo ni vyema akitoka kwenye fight hii akikaa iwe ya mwisho akatizame kwamba wapi nakosea
Haya, bado shughuli ni ya moto, mambo yanakwenda.
Yes, na naona movements za Pelembela zinampa wakati mgumu sana Mohamed Pesa sana, na bahati mbaya kwake ni kwamba Pelembela anapo move, ana move huku akijab, ana move na jab, ana move na jab, ana move na jab, na ni jab ambayo ukiangalia ndio ngumi iliyofanikiwa zaidi kwa Pelembela mpaka muda huu kwenye hii fight.
sana. Inamzuia yani,
Ni jab yake tu kama hivyo, anapiga double triple jab, ana connect mara kadhaa na straight right hand yake, jab, jab tena, uppercut,
na kabisa kabisa. Mimi nafikiri namuona sana Class kwenye mchezo wa Mohamed.
nice big left hand.
Namuona sana Class.
Moja kwa moja ni class ambaye anaona.
Kama alipata sparring na Class kwenye mechi hii, basi ameondoka na yani amepata faida kubwa, akachukua ujuzi mwingi kutoka kwa Class.
Na mwalimu ni mmoja, Kinyogoli.
Eja. Ni moja kati, yani naweza nikasema ni master wa
Yeah.
Lakini pia kingine ambacho nimekiona Aidan, ambacho nimekiona kwa Pelembela, anarudi amebadilika, sio yule ambaye alitoka raundi ile iliyopita.
ngumi Tanzania. Yaani wakati bondi yako anacheza kama hivi inabidi uangalie anafeli wapi ili mradi, au uangalie mapungufu ya mchezaji wa mwenzake anachezaje kusudi anavyorudi ujue namna ya kumbadilisha. Sasa kitu kinachoonekana kwa Mudi inaonekana yani kitu kama hujakifanyia mazoezi kiukweli ulingoni huwezi ukakifanya.
Mudi anaadhibiwa, ani sofa mpaka muda huu.
Huwezi ukakifanya.
Yupo kwenye defense muda wote, yupo kwenye defense, mikono ipo kwenye guard. Anapojaribu kupunguza umbali kuingia ndani, haoni mikono yake ikitoka kumfungua Pelembela.
Na anampa nafasi.
So yes, imempa nafasi Pelembela kuweza kumchambua yeye, kupiga jab yake, ana connect na ngumi nyingine na kuendelea kuscore. Kama hivi Ana move na jab, jab mbele, ana move nyuma.
Yeah.
Yaani Mudi amekuwa amekubali kucheza kama mtu mrefu wakati yeye ni mfupi. Huyu ili ampate inabidi awe yani muda wote ya machatali machatali, yani achangamke changamke, afu muda wote anamforce.
Hook kali imekubali, Pelembela ameikubali na ameweza kuchukua muda wake kujigadi ili asiwe na madhara, kwa sababu ngumi imeingia nzuri.
Mohamed anaanza kupotea uelekeo,
Mudi toka amepiga ile ngumi imekubali kwa Pelembela na imempunguza kasi Pelembela.
imempunguza kasi.
Pelembela anatafuta aweze kurudi.
Kasi na maarifa yake yamepungua.
Kuna ngumi imekubali Aidan vizuri sana na imemfanya Pelembela sasa atafute pa kuputia
Yeah.
Pa kuvutia.
pumzi. Ni ngumi nzuri sana sana. Na Mudi anaendelea kupiga pale pale. Pelembela ni kama vile amepoteza ile akili yake, na bado ni karibia dakika moja Mudi anayo
Wow, wow, wow. Akili yake. Mudi sasa ilibidi acheze kama hivi tangu mwanzo, kwa sababu yule jamaa yani amecheza nao, umeona hapo Mohamed anakosa maamuzi, anashindwa kupanga ngumi zake, anamnyima uhuru.
tangu mwanzo. Pelembela ni kama amelegea kabisa na Mudi anatakiwa akatae ili aweze kuitumia. Angalia second hizo zinavyokata.
Na huu ndo udhaifu wa Mohamed, anawahi kuchoka.
Bado Mudi ana nafasi ndani ya sekunde hizi 48 kumlambisha Pelembela canvas.
Wow.
Mudi ana nafasi nzuri kabisa kwa sababu anavumilizwa.
Nice right hand. Lakini bado ameendelea kuruhusu ngumi pia Mudi.
Anaruhusu ngumi,
Hiyo kama hivyo anaruhusu ngumi bado.
Wow.
anaruhusu ngumi lakini bado nafasi anayo sababu bado amegain.
Yeah.
Pelembela amesha gain.
Amerudi, amerudi, amerudi.
Kwangu haina maana, yani haina maana yoyote kama unampress mtu unamkimbiza kwa wewe unapiga ngumi, haina maana yoyote.
Amerudi.
Amerudi kwenye formula yake.
Haina maana yoyote.
Sasa imekuwa nipige nikupige. Nadhani pia kwa kiasi fulani Aidan,
Yeah.
Pelembela ni bora na anajua kucheza na wakati, lakini kama upepo umekata,
Amewahi kuchoka.
Of course, yani upepo umepungua ukiangalia kwenye hii round
upepo umepungua, lakini haimzuii kuhesabu kwa akili aliyokuwa nayo.
yeye anaenda kuscore, yeye ana score.
Yeah.
Na ana score kwa sababu Mudi anatafuta ile tunaita Sunday punch, Sunday punch.
No. Yeah.
Ngumi ambayo itakupiga pap ukashuka chini hapo hapo.
Na
Wakati mwenzake anapiga ngumi nyingi ambazo zinafanya zidi kuscore fight, kuendelea kuscore.
ana score.
So
Naona kocha
Tatizo langu liko sehemu moja tu.
yeah.
Nimemzoea Mudi kwamba unaweza kaenda hata raundi ya 12 unampiga hivi.
Yeah. Yes, na ndio iko hivyo.
Pelembela ataweza kuwa na hiyo energy ya kwenda mpaka raundi ya 8 ambayo anakwenda akimaintain namna hiyo
lakini achoki.
Mimi ni shida kwa sababu ukiangalia zaidi ya 60% ya ngumi ambazo Pelembela karusha zinakuwa landed.
kabisa.
Kwa hiyo hazinyonyi nishati. Kama ngikuwa na miss, ingekuwa inamnyonya nishati yake. So kwangu nimeona ni round ambayo imetawaliwa na Pelembela.
Ni ukweli. Pamoja na Mudi kupata hizo
So yeah, huu ndo karusha ngumi nyingi ambazo zimekuwa landed.
Akarikava haraka.
yeah.
Bado akarikava chap.
Ametumia ile tekniki ambayo ulikuwa unazungumza kwamba kaamua kukumbatia, wacha ukasirike, lakini mimi narudisha nishati ambayo imepotea.
Narudisha nguvu yangu.
Bado jab zinaingia
Yaani jab anaruhusu jab, yani jab inapita, haikamati wala haslip kuipisha. Anaruhusu inakuja inatua tu.
Yaani kiukweli Mudi Pesa inabidi afanyie kazi changamoto hiyo, inamkosti sana.
kabisa.
Ana upepo, ana power, lakini shida ni hiyo. Mtu yani kama una head movement basi weka gadi yako iwe unaambia gadi kibanda, wenyewe tunaita gadi kibanda.
Yeah.
Mikono isiteteleke. Ngumi zifike kwenye gadi, lakini kama gadi yako unaweka yani haizuii ngumi.
Bado ngumi nyingi sana zinaingia kwa Mudi Pesa.
Nice one two combination. Yeah. Nice body shot.
Bado shot imekwenda nzuri.
Ila sifa yake ni mvumilivu huyu bwana.
Anapeleka ngumi hewa nyingi.
Nashangaa bahati mbaya kwenye boxing uvumilivu wa kufanya ushinde fight.
Au shida ipo wapi?
Hawezi kushinda kwa kupigwa tu pigwa na unaruhusu ngumi, hawezi kushinda fight.
Ni kweli, lakini kama hivyo naona Mohamed anakuwa anapiga ngumi muda wote.
Yaani uvumilivu utakufanya usipigwe knockout tu, lakini utakuwa unapoteza kila siku kwa point, haina maana yoyote.
Haya mambo ni mambo ya Enoch Piria.
Ni kweli.
Anatoka uso umevimba. Ni faida ya kuweza kuhesabu pointi mapema. Unafanya unachotaka huko mbele.
Yeah.
Unapiga, una clinch, unaendelea. Ngumi zinaingia.
Kiukweli mechi Mohamed amejidai. Yaani amecheza kwa nafasi. Mudi amemruhusu anacheza kwa nafasi.
Yeah. Anampa space, kwa hiyo inamfanya a relax, Piga kwenye distance, anakuwa anatembea kama hivi, ana move muda wote. Na
At least ile round iliyotoka alikuwa anamforce, kwa hiyo yani kiasi fulani alikuwa kapoteza uelekeo.
ukiangalia saizi Mohamed Pesa akati ring anamfuata Pelembela, yani
Anamfuata
Anaenda tu, anaenda ya.
anamfuata na kufuata. Kwa hiyo anazidi kumpa nafasi Hamad Pelembela kuendelea kuscore kwenye distance kama hivi, anapiga jab yake, anapiga uppercut, anapiga right hand yake, zote zinakuwa connected kwenye kichwa cha Mohamed Pesa kama hivi.
mwenzake ya kucheza. Oh.
Unasema kwamba anafanya anachotaka Pelembela.
Yes.
The only place ambayo Mudi Pesa angefanikiwa ni round iliyopita kama angeweza kutumia nishati yake.
Yeah.
Naweza nikasema kwamba huyu jamaa mechi nani Mohamed, mechi zake nilizoziona hii mechi kacheza vizuri.
Sana.
Amecheza vizuri hii mechi kwa sababu kwanza kajua kutumia urefu wake. Ya pili, yani ana counter nyingi, yani anapiga zile counter nyingi na zina matokeo mazuri.
Na imekuwa ni fight nyepesi kwake kwa sababu mpinzani wake Mohamed Pesa yuko slow miguuni, hana uwezo wa kukata ring na kumbananisha mtu.
Anakuja
So imempa nafasi yeye kuwa anatembea, anapiga, yani uzito wa miguu wa Mohamed Pesa pia umempa nafasi Hamad Pelembela kuendelea kufanya kile ambacho alikiplan kwenye maandalizi yake na kimekwenda vile vile kadiri ya matarajio yake.
anakuwa apigi kuscore za na mimi nafikiri Mudi akafanyie kazi tatizo la kuwa hakwepi ngumi. Akiweza kujirekebisha kwenye suala la kukwepa ngumi na akawa na wepesi wa kupiga, miguu haitembei, anafuata
Yeah. Na amekuwa, yes, anafuata. Na sio yani mwepesi na movements za Pelembela zinampa wakati mgumu sana yeye kwa sababu sio aina ya mambo ambayo yeye anapenda kuona mpinzani akiyafanya. Yeye anapenda kuona mtu akisimama tupigane.
tupigane. Sasa
Sasa anapokutana na mtu ambaye anatembea tembea kama hivi, ana movements kama hizi, inamfanya asiwe comfortable na fight.
lazima anampa wakati mgumu.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Haya ni raundi ya 7 kati ya 8 ya pambano letu hili ambalo Mohamed Pesa mwenye gloves nyekundu dhidi ya Pelembela Mohamed. Hili ni pambano ambalo linakutanisha mabondia wawili tofauti, lakini likiwa linatuvutavuta kuelekea katika yale mapambano yetu ambayo yanaenda kumalizia sasa. Anapeleka kwenye ngumi pale, sawa, piga ngumi nzuri, lakini ametoka.
Oh. Anataka kama hivyo, yani anafuata mpaka akikubananisha kwenye kamba ndo anataka kufanya maamuzi. Sasa hiyo ni mbaya.
Maamuzi ya Mohamed Pesa yanaonekana kuchelewa kwa muda mrefu na ni faida kwa Pelembela ambaye amekusanya pointi nyingi sana mpaka muda huu.
Yaani hilo tatizo mabondia wengi tunalo la kuwa mtu anafuata tu anafuata tu afu mpaka akusubiria ufike kwenye kamba. Sasa ukimpata mtu mjanja mjanja kama huyu, uwe akai kwenye kamba, unakuwa unapigwa wewe muda wote, anakuwa na score yeye.
Kwa shida nini? Shida ni walimu wenu au shida ni nyinyi wanafunzi?
Hapana. Hapana. Yaani naweza
Yeah.
Shida ni hapana.
walimu saa nyingine tunawasingizia. Saa nyingine inakuwa ni formula, saa nyingine inakuwa formula mwalimu anafundisha, lakini kuna muda mwingine ni sisi hapa unapokuwa unacheza hapo, unaona kama hivi Mudi kashatawaliwa mchezo huu, anakuwa akili tena haipo, anafanya anachojua yeye yani.
Kwa shida ni nyinyi. Yeah. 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 Yeah.
Yaani hapa anafanya anachojua yeye. Kwa hiyo yale maamuzi tena na maelekezo ya kocha yanahama.
Lakini Asemali aliwapa somo. Asemali kila muda alikuwa anaangalia kona yake na inamwambia nini.
Katika kitu nakisemaga yule mtoto anapiga mabondia wa Tanzania kwa sababu kwanza wenzetu wana psychological nzuri sana, wana walimu wa saikolojia.
Yeah. Yeah.
Bondia Tanzania hapa sidhani kama hata watano wanafika wenye walimu wa psychological. Mimi mmoja wapo sina.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wale wanatupiga na mindset. Mtu anapigana akikukumbatia na yani muda wote anamwangalia kocha wake. Kocha wake anachokisema ndo anachokifanya na akifanya kina matokeo.
Yeah.
Lakini makocha wetu hana hiyo taratibu. Unaona kama pale kwenye kona ya Mudi, mchezaji anacheza, mtu anasema wewe piga hapo, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. So ile kwamba akakuangalia, unaangalia
Yaani hakupi taarifa. Yeye anaambia wewe piga ua, ua.
kuna kaka yetu mmoja Bobani alikuwa ni mcheza ngumi zamani, alikuwa katika kamati za kina Chichi
Yeah. Yeah.
Chichimawe.
Mawe.
Yeah.
Yule jamaa sio kocha, naweza kusema ni kocha lakini sio maarufu, ila ana akili kubwa sana ya ngumi. Kuna siku ashaniambia, Leila, ukicheza ngumi kwanza hesabu kabla, yani kila sekunde tatu, ile sekunde tatu rusha ngumi, lazima imkute mpinzani.
Okay.
Alafu ukicheza mtizame kocha wako, hata kuna kitu atakwambia. Kwenye kona masekandi wakikaa wasiwe wanapiga makelele wote, yani mmoja awe anaongea kwamba fanya hivi, Au kocha na kodi zenu, mnakuwa kodi zenu mnazo, kocha na bondia kwamba huyu anafanya hivi, fanya hivi. Kwa vitendo tu.
Yeah.
Yaani anafanya vitendo na unaona.
Okay.
Katika swala hilo kocha wetu Kwame ameimprove. Kuna muda ukicheza ukimtizama kweli anakuelekeza fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, na kama una akili ukifuata ushauri wake lazima ufanye vizuri.
Laila, tunamaliza kumuuliza maswali yote sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Tukifika huko mbele huko ni ngumi kwenda mbele, lakini ametupa faida ambayo wakati mwingine tulikuwa tunaiangalia kwa makocha tu, lakini kumbe kuna tatizo kimetoka kutokea kituko hapa.
Naam. Yeah. Yeah.
Pelembela wakati ameruhusiwa yeye kupigana alikuwa yuko huko kwenye kona anaongea na wale.
Anasikiliza.
Haya,
Yaani ni tatizo, unakuwa unamchanganya kweli kabisa. Asemele sijui.
angalia jebu hizo ambazo zinakwenda kwa sasa hivi. Ni kile ambacho umekiongea Aidan kwa muda mrefu sana hivi sasa.
Na zote zinafika.
Tumeweza kuona kwamba ile faida ambayo ameipata Pelembela pale mwanzoni ndio anayoitumia, lakini ni hiki anachostahili au kitu gani anatakiwa kuendelea kukifanya ili kuweza kumaliza hizi dakika.
Nafikiri ni kuzidi kutunza umbali tu.
Kujilinda. Kujilinda.
Kutunza umbali, kumkataa tu, kumkataa, yani kukwepa mazingira yote ambayo yatamnufaisha Mohamed Pesa. Kwa maana mazingira ya kupigana, kutembea, kusukuma jab kama ambavyo amekuwa akifanya tangu kwanza kwa hii round, I mean kwa hii fight.
Yeah.
Sababu ukiangalia pato kabla hajaendelea, nyakati ambazo zilikuwa nzuri sana kwa Mohamed Pesa kwenye hii fight ni zile ambazo walikuwa wakijaribu kubadilishana punches, kupigana, ndio hapo
Yeah.
Ya, kama hivyo.
ananufaika na yeye kama hivi.
Yeah.
Ila akisema atembea jab yake mbele, Mudi anakuwa hapo comfortable kabisa na fight, ana struggle. So ni kufanya tu hicho kitu ili kuhakikisha na anamaliza hii fight ambayo ukiangalia kwa mujibu wa macho yetu wote hapa,
Nafikiri Mohamed atulie, atulize akili kwa sababu kasha score, yeye atembee.
Pelembela
Nimempenda Pelembela kwa sababu hata hapa aliona kwamba kama kuna kitu nitalose baada ya hapa kati lea na akaiachia mouth guard kabisa.
ilikuwa ni uppercut hii. Kwa uppercut nzuri sana.
Umeona kama hivyo hey.
Apigi sasa, anapeleka lakini hawezi, apigi ngumi.
Jabu yake silale muda wote namfukuza Mudi.
Yeah, iko mbali.
Hapo ndo Mudi anapopapenda, ukae kwenye kamba mpigane.
Yes. Ndo nyakati bora pekee kwa Mohamed Pesa kwenye hii fight ni hizi nyakati za kupigana.
Yeah.
Ila Pelembela akiamua kutumia jab yake ambayo kwangu mimi mpaka sasa ndio ngumi yake bora ni jab yake.
Kabisa.
Na Mudi ana kinachompa moyo, yani akili yake inamtuma kwamba nataka nipige kichwa ili nimalize pambano. Sasa hiyo ni mbaya, wewe unawinda kichwa wakati huo mwenzako naye ana akili ya kukilinda kichwa chake.
Haya, shughuli hiyo ya moto kweli kweli.
Mimi nafikiri pambano Mudi akitizama kuna kitu atajifunza.
Kwa ni right hand nzuri kakutana nayo Mohamed Pesa.
Katika mapambano mangapi ajifunze?
Yaani hii mimi namshauri kama ndugu yangu, kaka yangu wa mtaani Manzese, akatizame, aangalie madhaifu yake yako wapi, anafeli wapi, kwa sababu kama uvumilivu anao, pumzi anayo, afanyie kazi swala la wepesi na move, na head movement, atakuja kwa bondia mzuri na atapata matokeo mazuri.
Ndio.
Tunaongea kimichezo, sio kukosoana, kimichezo kwa faida yake.
Haya, ni mbwembwe hizo sasa.
Hii defense moja kati ya defense ambazo sio kwa lengo baya, lakini ndio uhalisia, ni moja kati ya defense mbovu kabisa ambayo imezishuhudia ni hii ya Mohamed Pesa.
Na
Ngumi, ha block punches, hapishi. So ngumi almost zote ambazo Pelembela anapiga zinafika kwenye target.
zimemkuta.
Zinafika kwenye target. Kama hivi zote zinafika kwenye target.
Judge namba 1, Judge Ramadhani G Fasto, yeye ametoa point 76 kwa 76. Judge namba 2, Judge Pembe Ndava, yeye ametoa point 79 kwa 73. Judge namba 3, Judge Monica Mwakasanga, yeye ametoa point 80 kwa 72. Kwa mantiki hiyo, hii ni split decision. Mshindi wenu kutoka kona nyekundu, Hamad